Uzalishaji wa simenti katika Tanzania ni muhimu katika kipindi hiki, labda kuliko kipindi chochote, kwa sababu tuna miradi mingi sana ujenzi inayoendelea. Kuja kujionea hali ya uzalishaji wa simenti katika kiwanda cha Dangote, na kwa ujumla baada ya kutembelea kiwanda hiki nimeridhika sana jinsi ambavyo wanaendelea na uzalishaji wa simenti. Kama tumepata taarifa, sasa hivi wameongeza uzalishaji kufikia metric tani 1,800,000 kwa mwaka huu, na bado wanataka kufikia 2,400,000 kwa mwaka 2022. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza Dangote kwa uzalishaji huo mkubwa na kutoa mchango wao katika ujenzi wa Tanzania. Na kipekee kabisa naridhishwa sana jinsi ambavyo uzalishaji wa simenti pia umezingatia malighafi kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa wanapata kutoka mkoa wa Mtwara na mikoa jirani ya Lindi, lakini pia maeneo mengine ya Tanzania yanatoa malighafi ya uzalishaji wa simenti. Tofauti na miaka ya nyuma ambapo baadhi ya viwanda vya simenti vilikuwa vinaagiza malighafi kutoka nje ya nchi. Ni kipekee pia niwapongeze Dangote kwa sababu wanaouzia malighafi hizo viwanda vingine vya simenti ambavyo siku za nyuma walikuwa wanaagiza malighafi hizo kutoka nje ya nchi. Lakini pia nipongeze kwamba wanatumia energy au nishati ambayo inatokana na gesi inayozalishwa hapa hapa Mtwara, lakini pia makaa ya mawe ambayo yanatoka katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wanatumia malighafi zote za uzalishaji wa simenti kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa nipongeze pia jitihada zao za kuanza kutumia bandari ya Mtwara. Kama tunavyofahamu, wanatumia bandari ya Mtwara kupeleka simenti Zanzibar, wanapeleka simenti Komoro. Na mipango inaendelea kutumia sehemu kubwa ya simenti inayozalishwa hapa ipite kwa bandari ya Mtwara kwenda kwa maeneo ya Dar es Salaam na kwenda maeneo mengine ya Tanzania. Tunaamini kwa kufanya hivyo, bidhaa ya simenti kutoka Mtwara hapa kutoka kiwanda cha Dangote itakuwa katika bei shindani katika soko la simenti la Tanzania.
To receive the regional commissioner on his maiden visit. One out of very many visits he's going to make in future, but this is the very first one. We appreciate this visit, and it shows how much government is interested in how we are doing. We always want our host government to be always around, tell us where we need to improve and tell us what we need to do. But on our part, we are committed to delivering the best possible services to the people of Tanzania in terms of quality products and very competitive.